Kama kuna watu ambao kwa hivi sasa unaweza kusema wanafanya vizuri kwenye soka la nje ambao wameondoka Tanzania, basi huwezi acha kuzungumza jina la kocha Nabi ambaye ni kocha wa zamani wa klabu ya Yanga. Tunajua kocha Nabi ameweza kufanya makubwa sana kwenye ligi ya Tanzania bara. Tunakumbuka aliondoka na mataji mawili ya ligi kuu Tanzania bara, Azam Sports Federation Cup na Ngao ya Jamii aliweza kuchukua na kufanya vizuri sana, ambayo ikapelekea kuacha jina kubwa. Lakini baada ya kuona kwamba kwa mafanikio ambayo amewapa klabu ya Yanga, kocha huyu Nasreddine Nabi aliweza kuvunja mkataba na klabu ya Yanga ulipomalizika, hakuweza kuongeza, akataka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Zikawepo tetesi kwamba kocha huyu anaenda Kaizer Chiefs, anaenda wapi, lakini kocha huyu hakuweza kwenda Kaizer Chiefs mara baada ya Kaizer Chiefs kushindwa kukubaliana na masharti ambayo aliweza kuwapa, na kocha akaamua kuondoka na kisha akatulia. Baadaye kocha huyu aliweza kutangazwa kuweza kujiunga na timu ya FAR Rabat. Mwanzoni mwa msimu alivyoanza kwenye mashindano ya kimataifa kama hakuanza vizuri, lakini kutokana na progressive ambazo FAR Rabat walikuwa nazo na wanajua Nabi ni kitu gani ambacho wanahitaji, waliendelea kumpa muda. Lakini hadi hivi sasa kitu ambacho Nabi anakifanya kwenye ligi ya Morocco ni cha kushangaza kabisa, kwa sababu mpaka sasa anaongoza ligi, yeye ndio akiwa ndio kinara kwenye michezo 18 amecheza akiwa na pointi 41, na ni kitu sio rahisi kabisa kwa ligi ya Morocco tunavyojua ukubwa wake na kwa namna ambavyo wamewekeza. Tukizungumzia timu za Raja Casablanca, AS Berkane, Wydad Casablanca ni timu ambazo zinawekeza, lakini Nasreddine Nabi kwenye timu yake hii ya jeshi ambayo anaifundisha yeye mpaka sasa anafanikiwa kuongoza ligi. Na tunajua FAR Rabat pia ndio timu ambayo mchezaji Bernard Morrison anaitumikia, japo kwa hivi sasa alikuwa nchini Tanzania kutokana na majeruhi ambayo alikuwa anamsumbua. Kwa lakini tayari mchezaji huyu amesharejea nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kuungana na kocha wake Nasreddine Nabi kuhakikisha anaipambania. Nabi ameshafanya sana makubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. So hatuwezi kuacha kumzungumzia na kuweza kuzungumza kwa sababu ya rekodi ambazo ameziweka kwa Tanzania na kwa namna watu walivyokuwa wanapenda mpira wake ambao alikuwa anacheza na soka lake lilikuwa ni la kuvutia sana kwa Yanga ile ya Nabi. Hakuna mtu ambaye alikuwa hataki kuizungumzia kabisa, japo kuna namna fulani mashindano ya kimataifa yalikuwa yanamsumbua, lakini alihakikisha akapambana akaweza kufika fainali ya kombe la shirikisho, na ni so kwa mara ya kwanza yeye kuweza kufanya hivyo. Kwa mfuatiliaji wa Home of Sports, sisi tunakukumbusha tufuatilie kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana The Home of Sport. Utapata habari zote za kimichezo ambazo unazitaka, kuanzia soka la wanawake, sisi The Home of Sport ndio maana tunasema nyumba ya michezo, utazipata. Na tayari mtu wetu anaelekea Musoma kuhakikisha anakuletea habari za kimichezo ambazo zitahusiana na mchezo wa Bunda Queen dhidi ya Fountain Gate Princess kutoka Dodoma. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kukaa karibu na kurasa zetu za Instagram ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo hapa hapa.